Hello, habari gani faji yangu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Na nichukue nafasi hii tu kukumbusha kwamba bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, kuturn on notification ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Leo tuko mitaa ya Tegeta Nyuki Nyuki huku ndani ndani kidogo, na kuna swala zima ambalo limetuleta huku, na swala yenyewe sio geni sana kwako, ni swala zima ambalo linahusiana kijana ambaye ametoka na mke wa mtu pasipo kujua na kukutana na hali ambayo sio ya kawaida, avimbishwa korodani. E bana bro, mambo vipi?
Ndo hivyo. Naumia.
Aisee, pole sana kwa kukuchosha, maana tumetoka safari ndefu sana mpaka kufika hapa.
Nimechoka.
Basi sawa, tungependa utuongoze. Ah, ile pale. Basi poa. Pole sana. E bana, Fajiti wa Fetty Media, endelea tu kufuatana nasi, maana jambo kubwa ambalo ametuleta leo ni swala zima la yeye mtu ambaye ametembea na mke wa mtu kukutana na mume mtu ili wapate kuyaongea, kuyazungumza, na ikiwezekana kabisa apate kumuondolea hali ambayo yuko nayo ya korodani zake kuvimba.
Twende tuongoze.
So ni kusitu uendelee kutufuatilia wana Fetty Media ili kwenda kupata mambo moto moto mengi mengi sana kuhusiana na swala hili zima ambalo linawahusu vijana hao wawili, ambaye ni mke mtu na jamaa hapa ambaye amekuta na hii hali ya kusikitisha kabisa, ya kuhuzunisha.
Twende twende. Jitahidi.
Na nyumbani I hope tumefika.
Simamisha. Simamisha. Hapo kwenye geti.
Unaona ndo hapo kwenye geti. Sasa ningependa tu kama kameramani ungetangulia kidogo, maana utembeaji wake huu ni shida kidogo.
Ni hapo.
Kwa kumsaidia ungetembea tembea kidogo. Aisee, pole sana. Sasa jikaze, jikaze, tuokoe na muda kidogo ili tuwahi, kama tutakuwa tumewakuta itapendeza zaidi. Yeah.
Jikaze, jikaze mwanangu. Ungemshika au?
Ningemshika.
Msaidie.
I see. Yeah, nice, ndo hapa tumefika. Aisee, pole sana. Najua ni maumivu makubwa ambayo unapitia. Na mfaji wetu wa Fetty Media, toa komenti zako kwa watu ambao wanakuwa wanasubutu kufanya vitu kama hivi, kuweka tego kama hivi. Kijana mwenzetu ambaye ametembea na mke wa mtu pasipo kujua, lakini amekutana na jambo kubwa la kusikitisha kama hili.
Jikaze, jikaze ndugu yangu, jikaze.
Aisee, pole sana. Ni hali ngumu sana ambayo mbona
Piga tuongoze hapo.
ngoja nisaidie kugonga hodi hapa, maana huwezi kaingia tu nyumba mtu bila kunaniliu.
Hebu tuingie sehemu mlango kwanza.
Naona uko wazi, lakini ungetuongoza mwenye ili, maana nyumba za watu bila kuingia heka yote.
Twende mwanangu, inuka.
Asaidiwe kidogo.
Msaidie, msaidie.
Aisee.
Pole pole.
Aisee, pole sana.
Vipi, hujaumia? Hujaumia?
Aisee, pole sana.
Hujaumia? Hujaumia?
Aisee, ni hali, ni kipindi kigumu sana ambacho anakutana nacho ndugu yetu.
Pole sana ndugu yangu.
Hapa kuna vyumba vingi, sasa sijui itakuwa ni chumba kipi hapa.
Ngapi? Wapi huko? Twende, twende. Pole sana ndugu yangu. Jikaze, jikaze.
Mtu mbaya.
Aisee, jikaze.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Choka.
Jikaze, tushafika. Tukaongee tu yaishe, pengine unaweza ukapata hauheni.
Odi. Aka.
Amesema anakaa hapa au?
Odi.
Pale.
Ndio yule pale.
Yuko wapi ndio?
Nakaa hapa. Choka.
Angu. Samahani.
Nitakutafuta.
Tulia kwa hapa kidogo.
Twende twende. Mnyanyue, mnyanyue.
Angetulia kwanza au
Mnyanyue.
nyanyuka basi kidogo.
Kama tulivyozungumza haina shida.
Mnyanyue pale.
Akae kwa hapa au pale mbele. Odi odi bro, vipi?
Ah, ngoja kwanza mara moja.
Ndio huyo.
Sogea basi jikaze, maana hapo ni jua kidogo.
Sasa sana.
Sogea sogea.
Vipi tena jamani?
Kwanza habari yako?
Za kwangu salama, vipi huko?
Safi kabisa. Sijui huyu jamaa unamjua hapa?
Leo bwana namfahamu. Vipi tena makamera kamera? Shida nini?
Sisi ni waandishi wa habari kutoka Fetty Media, na swala zima ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na huyu kijana ambaye tumekuja naye hapa nyumbani kwako. Inasemekana katika pitapita za hapa na pale katika harakati za kijana alikutana
Muombe mjomba aje akae hapo tuongee naye.
ya, tunaomba ungesogea kidogo hapa.
Mjomba ongea. Pole jali. Samahani.
Sasa nisikilizeni kwanza.
Tupe muda kidogo tu, hatutachukua muda mrefu sana kuzungumza naye.
Ni kweli mmejielezea.
Au kijana.
Nisikilizeni kwanza kwanza.
Ndio.
Hapa ni kwangu, sawa?
Kijana pata shida
Hapa ni kwangu na mimi na utaratibu wangu, sawa?
Kweli kabisa. Ndio.
So mnakuja tu from nowhere mnaanza kuniambia sijui nini nini masuala ya makamera nini.
Kweli kabisa.
Kwangu mimi nakuwa haipendezi, sawa?
Na ndio maana nilikuwa nimetanguliza samahani na pia nikakuuliza huyu mtu unamjua?
Ni kweli mtu mimi namfahamu. Ila sasa kuhusu makamera shida nini tena?
Swala zima la kuleta kamera kwa sababu hili jambo limeanzia kwenye masuala ya kamera. Ndio maana tukaona si mbaya ikaja kuishia katika hii hali ya kamera, maana kuna watu ambao wanafuatilia wangependa kujua mwafaka wa ndugu yetu ni upi.
Maana ana hali mbaya sana.
Maana ni hali mbaya sana, anateseka, na chanzo kikubwa ambacho kinaonekana hapo ni swala zima la kutoka na mke wa mtu, na mke wa mtu huyo kwa yeye anavyodai ni mke wako wewe. So ningeomba kama unaweza kidogo ukatupa muda tukakaa tukaongea tuka make clear, ili hata watu wanaotufuatia hapa sasa hivi wapate kuunderstand kinachosemekana kwamba pengine wewe kuna kitu uliweka kwa mke wako mpaka kijana kukutana na hii jambo. Kwa hiyo tunakuomba sana utusikilize, tupe dakika tatu mbili tupate mawili matatu kutoka kwako.
Unajua nini? Mimi kama mimi kiupande wangu mimi bwana namfahamu.
Sogea kidogo basi tukae, maana
Yaani kwa jinsi alivyofanyia mambo ya ajabu huyo mtu, hata kukaa naye mimi sitamani. Hapa nyinyi nawaheshimu nyinyi kama nini kwanza kuzungumza kuhusu huyo bwana. Ila sikutamani kwa sababu hii mara tatu kama sikosea anakuja nyumbani kwangu namtimua, anakuja leo kama kunijia na haya makamera yake. Mimi sikutaka kuzungumza naye kabisa. Mimi na yeye tumeshamalizana.
lakini pia kwa heshima yako basi, kama umeshindwa kukaa hapa, tukae hata hapo kidogo ili nipate na wewe mawili matatu kutoka kwako, chanzo kilikuwa ni nini mpaka ikafikia hatua hii ambayo yuko nayo bro wetu siku hii ya leo natoka huko nyuma. Pengine tunaweza kukaa sehemu tukazungumza, maana hatuwezi tukajaji tu upande mmoja kwamba tumesikiza kwamba hivi na hivi na hivi, pengine jamaa ni mkorofi au ni wewe au pengine mkeo pia. Tungependa tuweke clear, tusafishe haya mambo.
Haina shida.
Una shida. Basi sawa, mimi nikushukuru. Pengine director, unadhani sehemu gani ambayo ingefaa tukapata matatu mawili kutoka kwa jamaa hapa?
Mbebe hapo tuje tukae ukivulini kidogo.
Sogea sogea kidogo.
Nisaidie, nisaidie.
Bwana nisamehe bwana. Nisamehe, sirudi tena.
Toka hapo.
Usijali, yote ataongeleka. Kwa huyu angekaa hapa au wote wakae hapa?
Nisamehe.
Unakaa wote hapo. Samahani lakini mjomba.
Yaani nafanya kwa sababu yenu.
Tunashukuru kwa kuheshimu hilo. Eh bwana, kwanza bro, tumefika hata bila salamu, ningependa kusalimia. Habari yako?
Habari zangu mimi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia. Sijajua za kwenu nyinyi ziko vipi.
Vipi masuala ya maisha hapa nyumbani, mnaishije?
Pa nyumbani Mungu anasaidia. Mungu anasaidia na riziki zake za kila siku, namshukuru. Ndio kama unavyoniona hapa nimetulia,